E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Ustaz Juma na Musoma. Komenti za waja kiukweli zimezidi kuwa nyingi sana baada ya Ustaz Juma na Musoma kuwa amekuja bwana na kuposti picha ya Zuchu na picha ya POSHY Queen, yaani picha ya Zuchu pamoja na picha ya POSHY Queen. Unaona bwana, sasa hapa maana yake ameposti picha ya mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, lakini pia akaposti picha ya POSHY Queen ambaye ni mwanamke wa Harmonize, na hii yote maana yake ni katika tu kumbulu Zuchu. So unajua tena Ustaz Juma na Musoma waga mpendi Zuchu, kwa hiyo ndo maana hapo picha hata ambayo imeweza kupostiwa ya Zuchu ni mbaya mbaya kweli yani. Ili tu aweze kumwaibisha mtoto wa watu. So unajua tena mambo bwana. Kwa hiyo Ustaz Juma na Musoma baada ya kuwa ameposti na amekuja tu na kuandika kwamba hakikisha umeangalia picha zote kwa umakini aisee. Hapa ni watu na familia zao. Yakaja akasema haikuhusu, pambana na maisha yako, unamkosoa Mwenyezi Mungu, wewe ujitambui baba zima hovyo. Yakaja akasema nimecheka kama mazuri vile. Yakaja akasema kwamba usikosoe maumbile kaka, yule ni maumbile ya Allah. Mwingine mkono wa binadamu umepita. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba utaniua wewe. So huyu hapa by the way anasema Zuchu ni maumbile ya Allah, lakini POSHY Queen ni maumbile ya Allah, lakini pia na mkono wa binadamu umepita. Maana yake POSHY Queen amefanya mambo ya surgery na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema ila wewe jamaa kavu kweli yani. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kapigwa pasi. Huyu akaja akasema pia kwamba kanyoka kweli kweli kama nyoka. Huyu akaja akasema wewe unataka uolewe na Diamond nini? Anasema funguka tukuunganishe naye. Huyu akaja akasema pia kwamba sitaki dhambi mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba utapata sawabu. Huyu akaja akasema tulikubaliana tutunze siri jamani. Huyu akaja akasema lakini siri imefichuka. Kwa sababu kwamba shekhe, hii sio nzuri, wewe ni shekhe wetu bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba we baba anasema kwamba gombana na mimi baba zima paka mpaka nyeusi mkuno jamani usijamaandika madudu gani? Yeye akaja akasema pia kwamba Ustaz Juma na Musoma Harmonize na Diamond. Yeye akaja akasema pia kwamba ona macho amejaa ajitunze kwanza, sijui maana gani. Yakaja akasema ila wewe baba bwana uli kwamba unga ulikuchanganya. Anasema kwamba ulikuchanganya ubongo, posti na wako basi tumuone. Yakaja akasema mbona tatizo asilioni, it's okay kufanya chochote kwenye mwili wako ila sio kujitoa uhai. Mbona makasiriko ni mengi sana jamani. Yakaja akasema pia kwamba utashtakiwa bro. Anasema kwamba nakuonea huruma sana wewe. Yakaja akasema I'm from England. I don't understand Swahili, ila picha ya pili inachekesha. Yakaja akasema baba mkubwa mzee kutafuta ustaa kwa nguvu, ungeweka picha ya mtu uliyeumba tuone uumbaji wako pia. Yakaja akasema umetukosea sana ustazi. Yakaja akasema pia kwamba du, ila kweli bwana. Yakaja akasema da, kumbe we naye aga ni mchokozi eh. Anasema kazi tu kuposti mizigo ya watu ustazi. Kwa sababu kwamba rafu kuna sisi tunaofanya mazoezi daily ili mradi tuwe kama Zuchu wetu. Alafu leo namsema Zuchu ni mbaya. Na mwingine pia akaja akasema na umekaa unajiita mwanaume mtu mzima, una korodani zako mbili na una dada zako na mama zako pia, yani mmekaa kabisa mnamuona mtoto wa kike, mnamuonea mtoto wa kike wivu. Da, dunia simama, mimi nishuke, dunia imeisha. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hata kama Zuchu kapewa sauti makalio kanyimwa tusiseme. Anasema hata kama kafanana na Mwijaku tusiseme. Yakaja akasema ndo uumbaji wa Mwenyezi Mungu, chunga kinywa chako aisee. Yakaja akasema kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Yakaja akasema Zuchu sio demu aisee. Du, anasema kwamba nimuone kama kinyago, namuona kama kinyago hivi. Yakaja akasema wewe ushajiangalia kweli jinsi ambavyo ulivyo. Anasema kwamba kama kiroba cha kinyesi. Alafu it's always the ugly one with the comments.
Naona bwana. So hapa manake watu wanaweka matusi na wanajibiwa pale pale on the spot na watu wengine. Yakaja akasema na wewe unavyoelekea unanuka sana. Anasema kwamba pumbavu zako wewe. Kwa sababu kwamba kweli nimegundua naongea na mpuzi. Anasema kwamba hasira za maisha unakuja kutolea kwa watu Insta. Baba pambana. Yakaja akasema akili kidogo, mtu mzima hovyo wewe. Yakaja akasema we mzee wangu utaniua kabisa. Yakaja akasema hufi mpaka anasemaje huyo? Anasema kwamba ulivyokaa unashadadia na umeposti mtoto wako wa kike, ama na yeye tumchukue picha zake tumchambue. Let's make her famous. Ujue mashabiki zangu ujue mashabiki za Zuchu ni wengi mno, tunaweza kumtrendisha dunia nzima huyo mtoto wako. You should be ashamed to even call yourself a father. Unaona bwana. So hapa maana yake watu wanamshambulia kweli kweli huyu aliyesema kwamba anasemaje huyo? Aliyesema kwamba huyu Bi Zuchu ni mbaya. So huyu hapa anasema kwamba unasemaje hivyo wakati umemposti mtoto wako wa kike, ama na yeye tumchukue picha zake alafu tumchambue. Let's make her famous. Ujue mashabiki za Zuchu ni wengi. Anasema tunaweza kumtrendisha dunia nzima huyo mtoto wako. Yakaja akasema yani mwanaume unapambana na mwanamke, ukisikia kupitwa kwa jua ndo huku sasa. Kupatwa kwa jua ndo huku sasa. Mwanaume mzima, mwanaume wa Dar es Salaam, mbona mnakuwa na mambo ya kijinga hivyo? Huyu akaja akasema huyu sio mwanaume, tutake radhi tafadhali. Huyu ni demu mwenye eti demu mwenye ndevu. Huyu akaja akasema kwamba anaona Zuchu anafaidi na yeye anataka kuchezea mpilipili manga. Huyu akaja akasema kwamba du, ila Zuchu bwana. Huyu akaja akasema wote tuseme Z. Huyu akaja akasema kwamba Z, kwanza Zu ni Z kabisa. Do.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.